Kalonzo Musyoka sijui ataibiwa, ataibiwa na nani? Kalonzo Musyoka nilimwambia wiki iliyokwisha afungue pochi wazi na apite kila sehemu ya Mkenya, amwage pesa watu wa kule, hakuna mtu wa kumwibia. Kwa majina naitwa Tatu Muange Mutuku. Mimi ni Mkamba mzaliwa wa Mombasa, Mombasa pwani yetu. Mimi nauliza jambo moja ambalo nasikia watu wanalalamikia sana. Kalonzo Musyoka sijui ataibiwa, ataibiwa na nani? Kalonzo Musyoka nilimwambia wiki iliyokwisha afungue pochi wazi na apite kila sehemu ya Mkenya, amwage pesa watu wa kule, hakuna mtu wa kumwibia. Kama yeye anataka kweli urais, amwage, afungue pochi lake na tule hizo pesa na tumpe pesa. Jambo la pili, asishinde akibabaika kama kuna waizi wa kura. Hakuna waizi wa kura saa election. Ni wewe mwenyewe ukifungua pochi lako naweka maaskari kila kituo, kila nchi, hakuna mtu atakayekuibia. Simama imara kama Mkamba, na kama wataka kusimama usituaibishe, na urudi kwa Wakamba wenzako uwafahamishe kwamba unasimama na wao wakuunge mkono. Nilikwambia ita Wakamba uwaketishe, hukufanya hilo, bado unang'ang'ana, waanza uoga tayari na hujafika ulipofika. Bwana Raila Amolo Odinga, hawa ni maminista wa zamani tangu enzi hizo za kwanza uhuru ulipopatikana akiwa na babake Raila Amolo Odinga, japokuwa aliondolewa na Kabunuwasi makusudi aende ili asisimame, lakini akipata hicho kiti atamshinda rais. Ikiwa atapata hicho kiti kule alikoenda atamshinda rais. Mimi chama changu ni KANU, mimi si ODM, mimi si UDA, lakini yule si Wiper, lakini yule anayesimama nikijua ana ushindi kule ndiko ninakoangukia.
Angalia uzito kumbe.
Mimi naangalia uzito wa mtu vile anavyokwenda. Mimi si, kura yangu siipigi ikianguka chini iende na maji, siwezi.
Ndio.
Chama cha KANU kilikufa tangu Daniel Arap Moi alipoenda na chama cha KANU kikaenda. Gideon sijui ana kazi gani iwafanya. Amekaa tu ni kuzorotesha KANU na sijui KANU hajui KANU ni chama kilicholeta uhuru Kenya. Chama hiki ni chama cha kuheshimika, ni chama cha kupewa hongera, lakini ni Nino Gideon amekiacha hichi chama kama karatasi ya kila mali tu za bure na hajui kule zilikotoka. Kwa hivyo tunaomba chama cha KANU kifufuliwe haraka sana kule Nairobi, na kienee kiwe na nguvu na kiwe na watu ambao watasimamia chama cha KANU kilicholeta uhuru Kenya. Mimi sina la zaidi la kuzungumza leo. Kalonzo Musyoka aendelee na siasa, asiwabwage Wakamba.
Ache kubabaika.
Awache kubabaika kama msichana ambaye hajaona mume. Sio wananichochea, mimi namwambia ukweli. Mume ni yule anayevaa nguo akazifunga vizuri, na uume wa kusimama ni ufungue pochi lako liwe wazi, na wewe uwe hujali, unamwaga pesa. Miaka ana pesa nyingi sana Kalonzo. Miaka aliyoanza na serikali ni miaka mingi, Na zile pesa ameweka atoe kama sadaka watu wakule.
Amesikia. Amesikia.
Hizo ni salamu nakupa Bwana Kalonzo Musyoka, tunakuheshimu, tunakuheshimu sana.
Asante sana. Asante sana Mr. Speaker kunipatia nafasi. Mimi nataka kuongea mada mbili peke yake. Mada ya kwanza ni ya jaji kupokonywa wale walinzi wake. Hiyo sio haki kulingana na katiba, sio haki. Kwa hivyo ningeomba serikali mregeshele jaji wale walinzi wake, kwa sababu ndio sheria hiyo tu. Na kuhusu mambo ya Kalonzo Musyoka kulia, mambo bado. Kwa wale wafuasi wa Kalonzo wajitayarishe kulia pia, mambo bado na siasa bado haijapangwa vizuri. Hii ni ile toretore munaona. Sasa kama bosi wenu ameanza kupiga makelele, wewe utakuwa vipi? Mr. Speaker, ameenda kusema kitu moja. Haina haja wewe kama Mkenya upange laini masaa 8 kupiga kura alafu ulie. Hiyo tabia mbaya. Kiupande wangu mimi siko tayari kupoteza kura. Nataka watu wakisherehekea, pia mimi nisherehekee. Na hii kura ya 2027 hata kipofu anajua. Hii na hii haina maswali. Hati coalition ya Jeremiah Kioni na Kalonzo itatoa William Ruto. Hiyo hata kama hakwenda shule. Jeremiah Kioni na Kalonzo Musyoka. Hati sasa hiyo hati ni coalition kubwa hiyo itawasumbua. Acheni mchezo jameni. Nasikia? Siasa ya 2027 Kalonzo Musyoka ajue ya kwamba William Ruto ana kampeni kama rais wa Kenya, hakampeni kama raia venyewe yeye yuko. Yuko na privileges, anakuwa na ndege za serikali atazunguka nazo. Si kisheria lakini itabidi hivyo hivyo sababu atatembea kama rais. Budget ya Kenya ndio itakayotumika. Mwanzo Kalonzo atasumbui. Hii mambo itakayofanyika kimarondo marondo na hakuna mahali ataenda. Mr. Speaker, Kalonzo Musyoka pamoja na wale wafuasi wake hadi amezungukwa na Kimondio. Hapa Changamwe point man wake ni Kimondio. Tuache mchezo. Mr. Speaker, Kalonzo is not serious. Sawa? Huyu ni broker. Sasa ameona kule kwa William Ruto ni kwa wajanja, hawezi enda huko, amehepa. Ati Kariuki. Kariuki ni wakina Nelson, ni wale jamaa. Kariuki ni ile grupu ambayo ilipokonya Ministry ya Finance kwa sababu ya ukora.
Mr. Speaker,
Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi.
No, the language.
Mimi siasa ya 2027 ni beyond
I didn't mention your name anywhere.
Mr. Speaker, Kimondio ni follower wa Kalonzo Musyoka. Kama hataki kutajwa aondoke.
But mention me
Wewe ni MCA, sio ni
Mention my name with decorum. Don't
Jua hii siasa ya Kenya ni kweli Kalonzo analia. Na nimesema kuna watu watalia. Kuna watu watalia na mambo bado. 2027 Kalonzo Musyoka ataka kuna mambo lazima ajue anashindana na nani. Na yeye anashindana naye ametoka wapi? Kama ameshinda Raila Amolo Odinga. For the first time anasimama urais na ameangusha Raila Amolo Odinga ambaye tayari alikuwa kwa siasa zaidi, amesimama urais zaidi ya miaka 4. Kalonzo Musyoka ni nani? Na nyinyi jamii nyinyi wengine nyinyi haina haja musumbuane. Usiweke kura yako mahali itapotea. Haina haja uweke kura mahali itapotea. Weka kura mahali watu wakisherehekea pia unasherehekea. Wajua sasa hii watu wako na sukari na wako na ulcers, tumbo inaanza kuuma sababu sasa wewe Mr. Speaker, hii ni mbaya. Kwa hivyo nikienda kwa Raila Amolo Odinga, wale wasema wanachangia Raila Amolo Odinga. Nikimalizia Raila Amolo Odinga, wale wameitwa kwa harambee sio nyinyi. Mwanzo hauna kitu, yuko wapi jamaa hana kitu. Wale wameitwa hapa ni wazee ambao wenye nazo, sio wewe. Wewe hauna haja, hata si lazima hata ni gazeti tu kupoyoka payuka mambo yenye sia huruhusiwi hata kujua. Ni wazito wanaenda pale. Sahani ya milioni 2 wewe unaweza toa milioni 2 wewe?
Kama hata wengine wanakula njugu peke yao na MMC wanatafuta kuni njugu shilingi 10 wanakula peke yao. Asante sana Mr. Speaker. Asante.